Somo nafundisha jioni ya leo inaitwa nguvu ya unyenyekevu. Nguvu ya, hebu turudie wote, 1, 2, 3. Nguvu. Kuna nguvu katika maisha ya unyenyekevu. Iko nguvu sana. Wakati nakaa jana juzi naomba, nikawa naambiwa nizungumze habari ya unyenyekevu. Nilikuwa na masomo kama matatu manne, ingine nilikuwa namuonyesha kwa mzee Mwakasaka, nikasema haya ni masomo Mungu amenipatia. Mojawapo nguvu ya unyenyekevu, nyingine bado tunamhitaji. Haleluya. Bado tunafanyaje? Tunamhitaji. Haya ni masomo nitakupatia kipindi hiki na yatakusaidia sana. Tuombe. Bwana Yesu, bariki somo hili sasa jioni ya leo, jioni ya kupunga, wakati ukimtembelea Adamu katika bustani ya Eden na watoto wako Kitwiru, ututembelee sasa kwa majira yako, kwa wakati wako, kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Nguvu ya unyenyekevu. Wafilipi 2:3-11. Msomaji wa Biblia popote pale alipo,
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
msitende neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno. Neno lolote. Biblia inasema ikiwa ni kufagia usio kwa mashindano, ikiwa ni kuimba usio kwa mashindano wala kujivuna, ikiwa ni kuvaa uvae si kwa majivuno au mashindano. Ikiwa Mungu amekupa nafasi kama mimi ya kuhubiri, uhubiri kama unahubiri Yesu, si kama unashindana na mtu, si kama unajionyesha unajua mbele ya mtu. Nashukuru Mungu kwamba Mungu amewapa vipawa sasa watu mnaimba, lakini muimbe si kwa mashindano. Haleluya. Biblia inasema neno lote lisitendwe kwa mashindano. Tuendelee.
bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwingine kuwa ni bora. Kumbe mimi ninapohubiri walio bora wanaonisikia. Kama wasikilizaji wakiondoka, sina ubora wowote. Kumbe ninapoimba si mimi tu anayenishangilia, hata washangiliaji ni bora. Sababu kama nitakosa watu wa kunishangilia, kuimba kwangu ni bure. Kama nitaimba sina mtu wa kunisikiliza, nikianza kuimba mwingine akaondoka, mimi nitakuacha. Biblia inasema kila mmoja amhesabu mwingine ni bora. Haleluya. Sijui kama unamuona mwenzako ni bora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaona kuna faida mwenzako ukija kanisani. Unajisikia vibaya mwenzako asipokuja kanisani? Sijui kama wanakwaya, mwanakwaya mwenzenu akikosa mnajisikia vibaya au unatamani aondoke. Biblia inasema kila mmoja ahesabu mwingine nini? Ni bora. Ndio maana kuna wakati tunakaa tunauliza fulani yuko wapi? Haleluya. Tunayemuuliza hana sifa kubwa katika dunia hii, hana fedha nyingi, hana sura nyingi, ila katika ufalme wa mbinguni yeye ni bora, yeye anafaa. Haleluya. Hebu soma, nataka kufundisha kitu.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
angalie mwingine yukoje, anavaaje, tumsaidie namna gani?
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Hiyo nia ilikuwa ndani ya Yesu. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa nini? Mpole, mpaka wanampeleka mauti ya msalaba, Tulia kimya. Yesu Kristo hakuwa mtu wa mashindano. Bwana asifiwe sana. Hebu soma kidogo nikwambie.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Cha kushikamana nacho. Twende tutakufafanulia.
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndio.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Mungu akamwona alikuwa ana namna ya Mungu, akajinyenyekesha kama mwanadamu. Haleluya. Alafu akakubali kufa. Kule kujinyenyekesha, kujifanya sawa na mwanadamu, Mungu akaangalia. Haleluya. Kuna watu Mungu amewabariki wanaishi kama hawajabarikiwa, ili waishi na wewe. Wanaongea na wewe kama sio wasomi, lakini ndani ni wasomi kuliko wewe. Kuna wakati unaweza ukawakemea kabisa, njoo hapa, mimi ni kiongozi, kaa chini. Anakaa kwa ajili ya Yesu. Alikuwa na uwezo wa kukuambia sitaki kukaa, na usingefanya kitu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na namna zote za Mungu, lakini kule kuwa sawa na Mungu hakuona kitu cha kujivunia. Ile elimu yake hakuona kitu cha kujivunia. Ile sura yake hakuona kitu cha kujivunia. Biblia inasema akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Wanampeleka sehemu moja, Yesu akasema, mnafikiri siwezi kumwita Baba wa mbinguni? Akawatuma nani? Malaika wakalitoa hapo. Yesu sehemu nyingine anasema, mimi mwenyewe nautoa uhai wangu, hakuna awezaye kuutoa. Ninautoa, nitautoa tena. Ni mnyenyekevu ambaye huwezi kudhania, aliyejaa mamlaka, aliyejaa upako, bado amenyenyekea. Leo unaonaje mtu akihubiri kidogo pepo zikitoka, hawezi kusikiliza watu kanisani. Kidogo tu Mungu akimuinua kidogo, akapata kagari kidogo, akapata kanyumba kidogo, mabega yanakuwa juu. Lakini Biblia inasema kama tukitaka kufanikiwa, tuwe na nia ambayo Kristo alikuwa nayo. Haleluya! Biblia inasema kwenye Isaya ile 53, akachukuliwa akaenda kuteswa, manyoya yake akanyolewa kama kondoo, akanyenyekea, hakufanya vita yoyote. Wakamsulubisha pamoja na wezi, wakamtemea mate, wakamtukana, wakamsema maneno yoyote. Maombi yake kwa Baba alisema neno moja, Mungu wangu, naomba uwasamehe, kwa kuwa hao hawajui watendalo. Pendwa, jioni ya leo nataka nizungumze habari ya unyenyekevu. Sijui kama tumefika viwango vya Kristo. Sijui kama tumefufua wafu. Sijui kama tumegeuza maji kuwa divai. Sijui kama tumetembea juu ya maji. Ndio maana kwenye somo langu lingine nataka kuzungumza, bado hujafika. Unapofikiri umefika, bado. Yeye alikuwa ni Mungu kamili, akatoa sura ya binadamu. Mungu alipomwona hivyo ile hali, hebu maliza hapo, Mungu anamfanyaje?
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Alipomwona hivyo Mungu kwamba huyu nimempa uweza, nimempa mamlaka, bado ni Hujafa, hujaumbika. Wengine wakasema hivi kwenye Biblia, ajizaniaye amesimama, aangalie asianguke. Anayejizania anaweza, aangalie. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu 5 akasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hana siku nyingi za kuishi, amewekewa mipaka. Yako mambo ambayo huna uwezo nayo, lakini Kristo yuko na uweza, yuko na mamlaka, lakini Biblia inasema bado ni mnyenyekevu. Haleluya! Yuko na utajiri, yuko na heshima, ni Mungu kamili, lakini ameshuka kama mwana. Mpaka wakamtemea mate. Sijui kama wewe kutemewa mate wewe. Mambo yanayokufanya watu wengine wanagombana ni ya kijinga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha nizungumze habari ya unyenyekevu. Nalimsihi Mungu jana hapa naomba, kaniambia ongea na watu habari ya unyenyekevu, kwa sababu kuna watu watakosa mbingu, kuna watu hawatapata majibu yao, kuna watu viburi vitawaua kabla ya muda wao. Maliza hapo nisome.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Kwa jina hilo kila goti fanyaje? Pigwe.
La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Natosha. Vitu vyote vipigwe, kila goti lipigwe. Kwa nani? Kupitia nani? Yesu. Nani alimpa jina Yesu? Mungu mwenyewe alimpa jina lipitalo. Kwa sababu ya nini? Ni mnyenyekevu. Leo watu wanajipa majina makubwa, sio? Mimi ndio baba wa upako, mimi ndio superstar, mimi ndio kiboko, mimi ndio mashine. Yeye hakujipa, ila ule unyenyekevu, Biblia inasema Mungu akamkirimia. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kinyume na kiburi. Unyenyekevu ni kinyume na mashindano. Mtu mnyenyekevu hana kiburi. Unaweza kumwambia nenda pale, atakwenda. Njoo, kuja. Hana kiburi. Unyenyekevu ni kinyume na mashindano. Mnyenyekevu hashindani, hataki vita. Ukimwambia hapa nilikuwa nakaa, nasema basi samani, mimi nilikaa kwa bahati mbaya, atakuachia. Sio na mimi nakaa hapa. Mnyenyekevu hana mashindano, hana roho ya mashindano. Unyenyekevu ni kinyume na majadiliano, mijadala, malumbano, umefanya hivi, umefanya hivi, malumbano, malumbano, malumbano. Mnyenyekevu kujiondoa. Mnyenyekevu kwenye malumbano utamwona amekaa kimya kama vile hajui. Mtu mnyenyekevu. Yule asiyejua atasema sana, ndio utamwona kimya, anatulia. Huyu ni mnyenyekevu, hana majadiliano. Unyenyekevu ni kinyume na mivutano, hana mvutano. Mtu mnyenyekevu havutani, hagombanii kitu, kwa sababu yeye tumaini lake si vitu vya dunia hii, tumaini lake ni kumwona Yesu. Haleluya! Yesu akasema, ufalme wangu mimi si wa hapa, ufalme wangu wa mbinguni. Soma Timotheo wa kwanza 6:3-8. Timotheo wa kwanza 6:3-8.
Mtu awe yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu,
Ayakubali maneno ya uzima wa Bwana wetu.
wala mafundisho yapatikanayo yenye uzima yapatikanayo kwa utauwa. Amejivuna,
Amejivuna,
wala hafahamu
Ya uzima. Anapinga mafundisho ya kanisani, ni mbishi. Mchungaji akihubiri akitoka anasema mmesikia, achane naye. Huyu Biblia inasema anajivuna, tena hana akili.
Bali ana wazimu
Tena ana wazimu mkubwa,
wa kuwazia habari za maswali
anapenda habari za maswali,
na mashindano ya maneno,
yuko kwenye mashindano. Kwenye mashindano anataka kujionyesha yeye ni fulani.
ambayo katika hayo hutoka husuda
Katika mashindano yoyote, Biblia inasema unazalishwa usuda
na ugomvi
na ugomvi, watu hawaongei kwa sababu walishindana,
na matukano
na matukano, kusemana vibaya,
na chuki mbaya
na chuki, unachukia mwingine kwa roho ya usuda.
na majadiliano ya watu walioharibika akili zao,
Majadiliano, watu wameharibika ni akili zao, wanaweka vikundi, wanaanza kujadili mambo ya ovyo.
walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Wanadhani utakatifu au huduma ndio njia ya kupata faida. Wameikosa nini? Kweli. Hawajajua neno la Mungu. Neno la Mungu watu hawashindaniani. Ndio maana mtu aliyeokoka vizuri haweki midahalo ya Waislamu. Hashindani Waislamu wamekaa kwa Kristo. Yeye anamwangalia Mungu. Huwezi kuona anakutana. Mimi nimesema lazima niimbe, mimi nimesema lazima nifanyie. Mimi huwezi kumpata mtu aliyeokoka vizuri. Mtu atakayejiunga kwaya akakuta kwaya iko na malumbano, mwenye akili kuhama ile kwaya. Utamwona kesho haimbi. Ukimwambia vipi, anasema bado nina kazi. Najifikiria. Anawaza nijitie kwenye unajisi, nijiingize kwenye moto. Nini maana ya sifa ya kuimba kwaya kama kwaya wanagombana? Je, tunamwimbia Mungu au shetani? Mtu mnyenyekevu hajiingizi hapo, haingii. Utamwona yuko mbali kama mjinga. Baba mwingine utamwambia, na wewe sasa zungumza, mbona usemi? Anasema mimi nawasikiliza tu. Naona. Alafu wasiojua kusema sasa tumemnyea makavu leo, makavu. Mungu anakuangalia na kupa sifuri. Utakaa na makavu yako hapa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Jina lake Yesu libarikiwe. Sijui unaipenda injili hii. Hii ndio itakufanya ufike mbinguni. Hii ndio injili ya kutoa hapo kwenye dhambi, kwenye vifungo na kukufanya siku moja uione mbingu. Hakuna njia nyingine kwa Yesu isipokuwa unyenyekevu. Ndio maana Yesu akasema ukipigwa kushoto geuza kulia. Unakuwa kama mjinga. Biblia inasema ni kama wajinga, lakini tutakujua tunapoenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maliza hapo. Inatosha. Unyenyekevu ni mfumo wa utulivu wa maisha. Lifestyle yako ni ya utulivu. Sio mtu Januari mpaka Desemba ni mtu wa kushindana tu. Nilikuwa naongea na mtu wangu mmoja hapa, ananiambia mchungaji amesema hivi, amesema hivi. Nikamwambia hivi, huyo mtu kila siku anasemaga hivyo, mtu wa namna hiyo achana naye. Ndivyo alivyo, hana wazo la kubadilika. Unyenyekevu ni mfumo wa maisha. Unyenyekevu humwona mtu mwingine bora hata kama hana ubora unaofaa, hata kama hana sifa zinazostahili, humwona mwingine bora. Bwana asifiwe sana. Alingii fedha zake kama nilivyosema. Humwona kila mmoja kanisani ni bora. Haleluya. Mimi si bora kama wafagiaji. Nani angehubiri kanisa chafu kama sio wafagiaji? Umesafisha. Mimi si bora kuliko watu wa vyombo. Kama ningekosa watu wa vyombo, nani angetengeneza sauti vizuri? Mwingine akiimba yeye anaona watu wa vyombo kama wafaa.
Wa vyombo mnatufanyia hivi. Sijui na nini. Hajui kama wao ndio wanakufanya wewe uimbe vizuri. Kuna watu waoni katika macho, lakini ndio wanafanya vitu ambavyo wewe unavitumia. Ndio wanafagia kanisa, ndio wanafagia choo, ndio wanakuombea, ndio ukiugua wanakupa msaada, lakini hawana sifa kama wewe. Unyenyekevu humuona mwingine bora, hata kama hana sifa, hata kama hajui kuvaa. Bwana asifiwe sana. Hata akiimbisha anaimbisha ovyo, lakini Biblia inasema umuona huyo mtu nini? Ni bora. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 2, turudi tena Wafilipi 2:3 mpaka 4, maana tutayarudia haya. Wafilipi 2:3 mpaka 4, ubakie sana kwenye Wafilipi.
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kuliko nini? Nafsi yake. Huu ndio unyenyekevu. Akitoka mwenzako kuimba, hata kama ameimba vibaya, unasema Mungu akubariki sana. Usikate tamaa. Mwanzo ndio huko hivi hivi. Haleluya. Mnyenyekevu hamcheki mtu, hamdharau mtu, humuona mwingine ni bora. Bwana asifiwe sana. Napenda kuhubiri wanyenyekevu, sababu ukiwahubiri wanyenyekevu hawakupingi, watakudharau, wataweka sababu nyingi zisizokuwa za kawaida. Jina lake Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu mnyenyekevu hujishusha, hana cha kujivunia, hana cha kujivunia, hana cha kujiringia, hana cha kujivunia tofauti na wengine. Hata kama yuko zaidi kielimu, hata kama yuko zaidi kihuduma, hata kama yuko zaidi kifedha, bado huwa anashuka. Ndio maana mnyenyekevu unaweza kumkaribisha nyumbani kwako, hakuna makochi. Unaambia sasa utakaa pesa, ni pazuri tu, hata kama pana vumbi. Anafanyaje? Anakaa. Leo tumemleta mama mmoja alinitunza mimi Mwanza, yuko na nyumba nzuri sana pale Mwanza. Mume wake ni dokta. Wakati tunakuja naye usiku kwenye gari, nikamwambia, nyumbani kwetu nyumba imekaa tu hivyo hivyo. Akasema, mchungaji, yani bora tu nipumzike. Baba aliniambia niende guest. Nikasema tuna rafiki yetu mchungaji, hata kama sebuleni nitakaa. Unaona mnyenyekevu? Mnyenyekevu ukimkaribisha nyumbani kwako, hata kama umechemsha maharage hayajaungwa, atakula na akitoka sema ugali ni mzuri sana. Asiye mnyenyekevu atapita nyumba kwa nyumba kutangaza, hey, jamani, nimekula ugali, ule ugali sijui ya Mungu mengi. Tulifikiri mwenzetu ameoa, kumbe ameolewa. Mnyenyekevu hatasema. Ngoja nikupe ushuhuda huu kidogo, sijui kama unapenda. Nikaenda Dar es Salaam, nyumba ya mama mmoja, alikuwa amelima michungwa hapo nje mingi. Wakaniletea chakula, wakaweka mezani tukala, wakakata na machungwa kidogo. Tulipokata machungwa, nikaanza kula. Nikala chungwa la kwanza, chungwa la pili. Ndani chungwa lile lilikuwa ni kali kuliko kwingine. Yaani si kawaida. Kumbe pale kwenye michungwa yao ya nje kuna michungwa ambayo hawali, kuna michungwa ambayo inaliwa. Mimi nikala la kwanza, kile kipande kama chungwa nikatulia. Nikala cha pili, basi nikatulia. Yule mama ni mtu mkubwa, mtumishi wa Mungu tuje nikimtajia baadaye atajua. Akachukua, alipokata anakula sana. Nani kachuma machungwa haya? Fulani. Jamani, mbona makali? Mmechuma mti ambao nini? Asa mchungaji, vipi hili chungwa? Akasema, nilifikiri tu ni aina ya machungwa tu mazuri, wala sina shida. Mnyenyekevu hushuka, hutafuta kumpata mwingine. Unapokuwa juu ukiwa mnyenyekevu, unapomwona mwenzako yuko chini, Mwambie luka huko, utainama nje. Unamfuata kule aliko, kule kule kwenye ujinga wake, kwenye uchafu. Unafanyaje? Unamwambia nini? Njoo. Ni kama mtoto mdogo, sijui mtoto mdogo yule pale. Ukija kwa mtoto mdogo au huyu hapa, huwezi kumwambia huyu mtoto luka huku juu. Huyu mtoto lazima ufanyaje? Uiname, fanyaje? Umfuate. Mnyenyekevu hushuka ili aweze kuwanyanyua wengine hata kama yeye yuko juu. Ni mtu aliyeshuka. Huyu mtu tunasema huyu mtu ni mnyenyekevu, anawatafuta wengine, anakesha na masikini, anaimba na watu wachafu, anakula nao. Yesu alikuwa mnyenyekevu, wakasema anakula na makahaba, anakula na masikini. Kwa nini anafanya? Kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu aliye mnyenyekevu, asiye na kiburi, asiye na ubaguzi. Haleluya! Ndio maana Mafarisayo wakasema, mtu gani huyu? Anawezaje kula na masikini? Amejaa rikabarabashindoria, amejaa moyo wa unyenyekevu. Haleluya! Akawaendea wajane, wanalia wajane, akawaponya watoto wao. Alikuwa ni mnyenyekevu. Sijui kama kuna mwanadamu atakutana na mfano wa Yesu Kristo. Wakamwambia, wewe hujaokoka, unakula na watoza ushuru. Ameshuka ili wapate. Bwana asifiwe. Unajua ndugu yangu, kuna watu wanajua historia ya maisha yako. Sio kama unafahamu hivyo. Wanajua ulipoanza, wanajua ulipookoka, wanakujua ulivyokuwa, na wengine walikuwa rafiki yako karibu. Leo Mungu amekuinua kidogo, unawasahau, unajifanya kama hawakujui. Ni kama mimi ningejidanganya juu ya Mwakasaka, au Mwakasaka ningejidanganya kwangu. Mwakasaka najua nilivyokuwa naishi, mimi najua nilivyokuwa naishi. Leo Mwakasaka mimi nikimwangalia ningesema, ah, Mwakasaka kitu gani? Atanifikia wapi? Anajua. Ni kama mwanangu Brian, sio? Brian wapi? Yule anajua mimi nakunywa maji ya moto, sio? Hatuna maandazi, hatuna nini? Sukari. Unakumbuka? Maji ya kwenda kuoga ndio tunachemsha, alafu hayo ndio tunafanyaje? Tunakunywa. Leo mimi nikimwona Brian ningesema takataka. Mnyenyekevu, hata kama Mungu amemuinua hushuka. Huyu mwana mwingine ni bora. Haleluya. Hata yule binti anakaa naye umhesabu kama binadamu. Hata yule kijana anaishi naye umhesabu kama nani? Binadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema alikuwa na mfano wa Mungu, lakini hakuona kitu cha kujivunia. Mwenzangu, sijui unajivunia nini? Nyimbo ambazo leo tulizotunga sisi na kutoa shuti leo hazina soko tena. Hata ukiimba dokta ni dokta, watu wanakushangaa, eh? Bado tuko pale pale na dokta. Ambao nyimbo leo inapaa, kesho inafanyaje? Haleluya. Ngoja nikwambie mpendwa, mtu mnyenyekevu hujifanya kuwa sawa na wengine. Wafilipi 2:6-8. Tuyarudie.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Cha kushikamana.
bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Akajifanya, sio alikuwa hana utukufu. Akafanyaje? Akajifanya. Leo sisi tuna kina Mama Lisa hapa, wako hapa na degree zao, lakini tunaona wakicheza hapa wanacheza kama wajinga, sio? Na kwa leo mpaka unaweza kumwambia unafanyaje fanyaje, anakuambia sawa mwanangu, nifanyeje? Unaona kama bwege tu, sio? Na elimu aliyokuwa nayo mpaka unasema ah, yule mama sijui yukoje, anakuangalia. Maana wewe Mungu amekupa nafasi ya uongozi, sio? Ukimwambia fanya hivi uko anafanya. Wewe namna gani? Tunapokuambia fanya hivi uelewe. Anasema sawa, unajua umri huu mimi nifanye hivi. Ni mnyenyekevu. Yesu hakuona kama kitu kile ni cha kujivunia. Hii dunia tujivunie nini? Kama si kujivunia Yesu peke Huu. Kesho kutwa talaka kitandani. Nini kitakachoweza kutufanya sisi tujione sisi ni bora sana, we are superstar? Nini kama sio unyenyekevu? Ndio maana mnyenyekevu akimaliza kuimba watu wamemshangilia, urudi nyumbani na kusema Mungu wangu, mimi ni nani? Hata leo watu wamefurahi. Mungu naomba nisaidie, nisikukose, nisikukose Baba. Paulo akasema hivi, nisihubiri wengine, mimi mwenyewe nikakataliwa. Haleluya! Nisiwachezee wengine, nikawaimbia watu, watu wakaenda mbinguni, alafu mimi mwenyewe ninayewaimbia nisione mbingu. Mnyenyekevu hujihoji mara mbili mara tatu, sababu unyenyekevu ni kushuka. Ngoja mpendwa, niende pointi nyingine sababu ya kupambana muda. Unyenyekevu ulimfanya Kristo kuwa juu ya vyote. Ndicho kilichofanya. Hakutumia nguvu kutaka kuwa juu, alikuwa ni mnyenyekevu. Huyu Yesu tunayemhubiri, pendwa, Yesu hakuwa na kiburi kama wewe, hakuwa na mashindano hivi, hakuwa mtu wa mzozo. Soma Biblia. Ali unyenyekevu ulimfanya Kristo kuwa juu ya vyote. Ndio tumesoma ile Wafilipi 2 mstari wa 9, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Fungua Mithali 15:33. Nataka kuja pointi zangu za mwisho. Mithali 15:33. Tafadhali soma.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima,
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Kabla ya mtu kutaka kuwa na heshima, cha kwanza utangulia nini? Kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Nani alienda kuomba kazi? Akafika kwa bosi akamwambia, wewe bosi, una akili? Naomba kazi. Mtu anapotaka kupata kazi, wanasema mikono nyuma. Anasema habari za leo bosi. Biblia inasema kabla ya heshima, ukitaka kuheshimiwa lazima unyenyekevu utangulie. Haleluya. Hebu fungua hapa kwenye Luka 14:7 mpaka 11. Luka 14:7 mpaka 11. Soma tafadhali.
Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele,
Wamealikwa wakataka kukaa viti vya wapi? Vya mbele.
akisema,
Akawaambia, wanataka kuonekana mbele. Sikiliza, leo watu wanataka kuonekana wapi? Mbele. Mimi nipange nini? Akitoka lazima nini? Binti yetu mmoja akasema hapa, msinipange ibada ya mchana, nataka asubuhi. Kama kuimba, niwe naimba asubuhi. Mchana waimbe wengine. Umeona? Anataka kitu cha nini? Pale kwenye kuimbisha ndio mimi nionekane. Biblia anawaona Yesu wamealikwa, wananyang'anyana vitu vya nini? Vya mbele. Yesu anasemaje?
Ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele,
Acha kukimbilia mbele.
isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe.
Asije akawa kuna mtu anastahili kuliko wewe. Nikaenda kwa mzee Mepela, wakanikaribisha kuhubiri. Nikasema mimi pia ni mwimbaji. Akasema imba. Nikasema asante. Wekeni CD. Nikaanza dokta akafanya hivi, dokta wa Yesu, dokta, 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 na watu watatu wale wakanitia moyo. Pembeni amekaa mzee Chidumule. Baadaye akasema baada ya kuhubiri Chidumule hivi. Akasema ole wangu niliyetangulia. Kama angelianza nisingeimba. Maana akaimba, mimi nikaona kama nimefanya utumbo mtupu. Biblia inasema using'ang'anie haraka kwenda viti vya nini?
Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu
Pishe kilichokufanya uje huku. Unabeba kitabu chako unaenda wapi?
nyuma. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma.
Kwa haya na aibu. Umeng'ang'ania.
Hapo maliza.
Bali ukialikwa nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele.
Kaa nyuma. Rafiki, njoo akutoe. Ulinyenyekea umekaa nyuma kama ufai, alafu upeleke wapi? Sio ukifika kanisa Bwana asifiwe. Mimi mnavyoniona hapa ni mzee wa kanisa, ninakotoka kule tena ni mwinjilisti. Ya nini mimi?
Ndipo
Alafu unapewa madhabahu wenyewe kuhubiri kwenyewe. Oh. Bwana asifiwe. Nakotoka kule mimi ni mwimbaji mkubwa. Ndio unawaambia haya jamani, na hii unaanza sasa. Kadoli doli kumtima, kadoli doli. Wacha wakualike wao. Haleluya. Wacha wakupeleke mbele wao. Usijipeleke mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Usijitangaze, wacha Mungu akutangaze. Usijiinue, wacha Mungu akuinue. Usijibariki, nasema wacha Mungu akubariki. Mungu akikuinua, nani atakushusha? Mungu akikutangaza, nani atakushusha? Haleluya! Yeah. Haleluya! Wacha kujitangaza. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatamani sehemu za mbele, kumbe hawajui rafiki akija atamwambia inuka, kaa nyuma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yuko hapa rafiki yangu Tuji ana rekodi. Tunaenda Dar kuhubiri kanisa moja Pentecost, hata gari ya kutubeba haipo. Tuji ananiambia tunapajua pale tunatukatisha, tuko na mama mchungaji tunaenda. Kama tusijulikana, tunapita za mkato kacha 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 kacha. Chumba wanatulaza. Nakumbuka hata Mwanza wakanilaza chumba na watoto wadogo. Sasa wewe mhubiri, una miaka mingapi? Maana nimevaa ovyo. Nini wakanilaza chumba na watoto. Hata siku ile tunaenda pale. Baadaye Tuji mwenzangu alikuwa ndo amevaa suti, mimi nimevaa surupwete wa mama. Wananiinua mimi, wanasema mimi nisalimie, nimkaribishe Tuji. Tuji anashika maika sana, nitasalimia mimi kwanza. Maana Tuji ananijua. Tuji anasalimia, anasalimia. Anasema jamani, mimi ni mwenyeji wa Dar, lakini mgeni wa Injili ndio huyu mnayemdharau. Mungu ananipa utukufu. Ninashuka pale, Bwana anajitukuza mwenyewe. Nasema wacha Mungu ajitukuze katika wengi wanaofikiri wako mbele, maana Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, naye ajikwezaye. Haleluya! Wacha Bwana akukweze, wacha Bwana akutangaze. Nasema hakuna kitu kitamu na kizuri kama roho ya unyenyekevu, maana ukinyenyekea Bwana atakutoa hapo mavumbini, atakupandisha na wakuu, utakula na wakuu, utaishi na wakuu. Wacha Bwana akuinue, wacha Bwana akubariki, wacha Bwana akutangaze mwenyewe, wacha Bwana akusifie. Mpendwa, wacha kujitangaza. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Haleluya! Haleluya! Ninajisikia raha kuhubiri unyenyekevu. Ninajisikia raha kuhubiri unyenyekevu. Hebu maliza hapo tusome. Maliza.
Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nao.
Maana umepelekwa mwenyewe. Yes.
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Yes. Kuna watu wanajifanya wanajua, bado kidogo watakuwa si kitu. Nani alijua tungempata mama moto mwimbaji? Wale waliokuwa wanasema mimi ndo superstar, zinakuja superstar. Nani alijua tungempata ajuaye? Mungu anawaleta kuwashusha waliotangulia kwenye viburi. Nani aliyofuata kule akawaomba? Wenyewe Mungu anasema nendeni pale. Na watu wanaofikiri wanajua, Mimi nitawafundisha. Mimi na vyombo vingi. Haleluya. Wacha watu wanezila wanajikinai, mimi sifanyi hivi, sifanyi. Wache waache. Mungu ana vyombo vingi. Alisema ukileta mchanga kwa Yesu atainua mawe, mawe yatamtukuza Mungu aliye hai. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kama ishivyo Bwana, kama utakuwa na kiburi utakatwa. Haleluya. Oh, ya bashamba la bakuria. Irushai okoroboshi kaya babasamboria. Oh, marabashi. Unyenyekevu huleta uwepo wa Mungu. Wanyenyekevu wanaleta uwepo wa Mungu. Mungu akae kwenye machafuko. Mungu akae kwenye mivutano. Na kukupa kibali. Unyenyekevu huleta uwepo wa Mungu na kukupa kibali. Na kukosa unyenyekevu huondoa kibali na kukuondolea uwepo. Mungu akae kwenye machafuko. Haleluya. Leo tuna vijana waimbaji, unaitwa nani? Nani? Aitwa. Yuko hapa anapiga vyombo. Nani alimfuata aliko? Mungu kamleta. Unyenyekevu huleta uwepo wa Mungu na kukupa kibali. Na kutokuwa mnyenyekevu huondoa uwepo wa Mungu. Mungu akae kwa mtu mwenye maasira, mtu mwenye machuki, mtu mwenye magomvi, uwepo wa Mungu huondoka. Unabaki kwenye kwaya peke yako. Kwaya haina utukufu. Haleluya. Usijifariji, unajikuta ni mtupu. Watu wengi wanawakimbia watu wakali, watu wagomvi. Wanakusalimia kwa juu juu tu hivi. Basi Mithali 22:4. Mithali 22:4. Tafadhali soma.
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha nani? Bwana.
ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Ni utajiri na heshima. Mbona thawabu au malipo unyenyekevu ni utajiri na nini? Ukitaka utajiri na heshima, kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana wamama, mnapomwona mume wako anaosha vyombo, anafua, usifikiri bwege. Mungu anampa heshima. Unafikiri watu wakikuta mume wako anafua, wewe mama umekaa pale, nani anadharauliwa? Nasema pole, umeoa mwanamke ambaye hajui wajibu wake. Haleluya. Wewe unamuona anafua, anafua tu, anapika tu, hapo unasema mimi mume wangu hana shida, hata nikitembea mpaka saa 2 usiku nikirudi nalikuta tu limejikalia pale, limeshapikia watoto. Mungu anakushusha, una hasara. Haleluya. Jamii yote inakudharau. Ni mwanamke mpumbavu asiyejua kutunza mume wake, asiyejua kutunza watoto wake. Thawabu ya unyenyekevu ni utajiri na nini? Na heshima. Hakuna mwanamume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Ngoja nikwambie, wanaume wote wakimpata mwanamke mnyenyekevu si wakorofi. Ukiona mwanaume ni mtu mbabe mbabe, amekutana na mwanamke ambaye si mnyenyekevu, labda huyo mwanaume amerogwa au ana mapepo. Mwanamke mnyenyekevu, nitakupa maandiko. Mwanamke anayeongea lugha nzuri kwa mume wake, baba, maji ya kuoga hapa, baba, karibu chakula, anayemsalimia mume wake, mwanamke asiyemchukia mume wake, mwanamke asiyemsema ovyo mume wake. Unafahamu wanawake wengi mnatusema sisi kwa wenzenu huko. Nilikuwa nafundisha kwenye kambi, wangapi walikuwa kwenye kambi? Nikasema mimi nashangaa wanawake wanakaa wanaanza kusema mambo ya kitanda. Kuna kuondolea nini? Nafasi.
Hata waume zao watadharauliwa machoni pao.
Yes.
Itakaponenwa ya kuwa Mfalme Ahasuero aliamuru Vashti Malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
Akuja.
Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia hivi hivi maakida wote wa mfalme.
Ndio. Wote.
Hivyo kutatokea dharau nyingi na
Dharau, wanaume watadharauliwa. Ndio maana unapoona wanaume, mimi nashangaa wanaume, mume wangu muni, mume wangu anatoka, atachaje kutoka kama wewe kiburi? Na vile mwanaume ni bwege, mwanaume ni kichwa. Haleluya. Anasema wanaume wote watadharauliwa. Ili wasidharauliwe wafanyeje? Twende.
basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Wamedi na Wamedi isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme.
Isitanguke. Asikanyage tena. Aliyekuwa na sifa ya umalikia, umalikia unafanyaje? Ukashuka wapi? Chini.
Na umalikia wake mfalme
Tupilia mbali huko.
ampe
Na sura yake tupilia mbali. Apewe nani?
mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Yes, natosha. Nasoma kwa wakati wako. Hapa ndio anatokea, ukisoma Biblia anatokea kijakazi binti Esther, mtoto yatima aliyelelewa na mjomba wake, si ndio? Aliyekuwa hafai, mjakazi ambaye leo nyumbani kwako ndio anapokea mkaa, akaingia kwenye kiti cha nani? Hatukana kina Fibi hawa kama mabinti wa nyumbani. Leo wamiliki nyumba. Wamiliki.
Wanamiliki
Sikuwa nawabebesha mahindi hapo. Anapata nafasi mtu mwingine. Mabinti wangapi wenye viburi tunapoelekeza kanisani? Bwana huyu ni mchumba, mimi namtegemea kwa kutoka chuo kikuu. Hawajabaki tu kanisani.
wapo.
Wenzao sasa wanazaa. Biblia anasema, akasema wanaume wasije kudharauliwa. Ndio maana nimekwambia kutokuwa mnyenyekevu unapoteza nafasi yako. Kuna watu mnaheshimiwa, unapokosa unyenyekevu unadharauliwa. Haleluya. Najua mpendi, hata mimi sipendi, lakini nimekwambia nitahubiri kile Mungu amenipatia. Ili siku moja nitatoa hesabu kwamba kwa nini ulificha haya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Libarikiwe jina la Yesu. Nasema libarikiwe jina la Yesu. Kuwa mnyenyekevu sio upuuzi au sio ujinga, bali ni akili na heshima mbele za Mungu. Nikupe mifano ya wanawake wanyenyekevu. Mama mmoja anaitwa Abigail. Hebu sema Abigail. Samueli wa kwanza tusome 25 32 mpaka 35. Tafadhali tusome haraka, muda umeenda. Samueli wa kwanza. Somo hili part 2 nitaliendeleza, nimekwambia Jumatatu.
Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Akamwambia Abigail, Mungu wa Israeli, wewe mwanamke unayemwombea msamaha mume wako,
Na ibarikiwe busara yako,
hakika Abigail uko na busara.
na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo
Mama Abigail kamwomba Daudi asiue mume wako, ningemwaga damu ya mume wako kama kulipiza kisasi mwenyewe.
nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe, kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki. Hakika huyu Nabali
Na bali mwanaume hana akili, lakini akapata neema mwanamke mwenyewe mwenye akili.
asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi.
Oh.
Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako.
Yes.
Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali.
Mama huyu mnyenyekevu, mume wake amelewa, amejibu vibaya, komando Daudi. Daudi kasema leo nafyeka kichwa. Daudi wakati yuko kwenye motion ya kwenda kufyeka, mama katangulia na mkate, kapiga magoti, kasema Daudi, wewe ni mtu wa Mungu. Daudi, wewe ni mfalme. Daudi, huyu ni mume wangu anaitwa Nabali, maana yake hana akili. Mume wangu msamehe. Mama akashuka chini. Wewe mume wako akipigwa unasemaje? Ndio akome. Sio? Akiugua unasema ndio, na bado yanakuja mengine.
Mama mnyenyekevu. Ngoja nikupe maandiko. Samueli wa kwanza 25 36 mpaka 37 hapo hapo. 36 37 so.
Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake,
Akamwijia Nabali. Mlevi anaendelea kujipongeza.
kama karamu ya kifalme, na moyo wake huo Nabali ukafurahiwa ndani yake,
Ana mapepo ya ulevi huyu mwanaume.
kwa maana amelewa kabisa.
Yuko chaka.
Kwa sababu huyo hakumwambia neno dogo wala kubwa, hata kuliko pambazuka.
Yes.
Ikawa asubuhi.
Mwakasaka unaelewa? Hebu rudia hapo kwa kumwambia neno.
Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake, kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa.
Yuko pale huyu baba. Ndio. Yuko chaka, hajielewi. Utaongeaje na mtu ambaye hajielewi?
Kwa sababu hiyo
Ehe, mwangalie mama mwenye hekima.
hakumwambia neno
Hakumwambia neno. Unaona hekima hiyo mama?
dogo wala
Wala kubwa. Mwanamke huyu yuko na hekima, anajua wakati huu mume wangu sio kuongea naye ovyo.
hata kuliko pambazuka.
Sikiliza, mpaka kunapopambazuka mwanamke huyu amefundwa. Sio wale mama Elieza unafunda. Huyu mwanamke huyu anajua mume wangu sasa ana wakati mbaya, hata simwambii dogo wala nini. So ameingia tu, viatu vya mtoto kwako. Ndio ametoka huko kufukuzana na magunia mkaa. Zile hela za tofali ziko wapi? Biblia inasema mama huyu yuko mnyenyekevu, hakusema dogo wala nini, akasubiri ulevi wa huyu jamaa ufanyaje? Tutawapata wapi wa mama kama hawa? Mzee Mwakasaka anasema nyakati hizi unawapata wapi? Unagonga huko puu na gari, anasema ndio akome, nimpunguze speed. Mama moto anasema nani atahudumia sasa? Wewe mama moto si unakuwa mzuri utapata mwingine. Ndio imani. Mama huyu hakusema kubwa wala ni dogo. Si unaelewa? Huyu mama ni mfano wa unyenyekevu. Nikupe mama mwingine mnyenyekevu? Mama Mkananayo. Hatutasoma lakini nakupa historia yake. Mathayo 15:21 mpaka 28. Mama Mkananayo, Yesu anamwambiaje? Wewe ni mbwa. Wanafunzi wanamwambiaje? Rudi nyuma. Mama anaendelea kusema, baba, hata Mungu akula makombe wapi ya mezani. Huyu mama amefanya ameshuka. Mpaka Yesu anamwambia iwe hivyo kwako. Nikupe mama mwingine nije kwa baba. Uko tayari? Rebeka binti. Mwanzo 24:13 mpaka 27. Rebeka anakutwa pale anachota maji. Mtu mgeni anafika pale anaomba maji, anachota anampa, anaonyesha ngamia wake saba. Anawahudumia, anamkaribisha nyumbani. Binti huyu mnyenyekevu. Mimi nashangaa leo kuna mabinti wanapambana na wamama. Eti binti anaungana na mama. Eti binti wanaungana na mwanamke mkubwa kushambulia watu. Ataolewa wapi? Kabisa ndio anatumwa na ni mama mkubwa. Twende, usitubabaishe. Hayuko kwenye ndoa. Rebeka anachota maji ananywesha. Ananywesha ngamia saba. Wanasema ngamia moja anakunywa pipa 6 za maji. Hebu niambie. Rebeka ananywesha. Alafu anaongelea vizuri, anambia hata majani nitawapatia. Kwetu kuna nyumba ya kuwatunza. Vijana wa kiume, oweni mabinti wanyenyekevu. Vinginevyo mtakimbia ndoa. Bwana asifiwe. Oweni mabinti wa nini? Wanyenyekevu. Mabinti wameshuka, wanafika kwa mchungaji wanafanya kazi. Wanafika kanisani wanapiga deki. Ni wapole. So wale huyu binti ni mnyenyekevu. Hey. Haleluya. Hata mchumba yule anamchumbia hamalizania kisimani, anamwambia twende nyumbani. Binti gani kama utampata? Leo wanamalizana posa wenyewe huko huko, mali huko huko, unamkuta tu anatema tema mate tu tu rafiki nyonga. Posa kala mwenyewe, mali kala nini? Ila ni mate tu. Tu. Unaishi na binti rafiki umefuga sungura au mbwa. Ukizubaa tu ameshatoroka dirishani. Huyu.
Unamtuma hapo duka hatua 10, anarudi masaa 6. Nini? Nilikuta kwa Mama Sesi kuna foleni kubwa. Foleni ya kuandikisha uraia. Huyu ndio binti anataka kuolewa. Haleluya! Masaa 6. Ulikuwa nikakuta pale Mama Sesi ana kazi. Kwa hiyo nikaamua nimsubiri. Akasema nimbebee na Sesi mgongoni. Si Rebeka. Sema oh. Sio kama unapenda nizungumze kidogo? Wangapi wanapenda nizungumze kidogo? Haleluya. Hebu mwangalie Yesu Kristo kwa wanaume alivyokuwa mfano wa unyenyekevu. Unaposoma Yohana 13:3 mpaka 17. Biblia inasema walipotenga chakula, Yesu akatoa mavazi yake, akachukua kivazi akajifunga wapi? Kiunoni. Akaanza kuosha miguu ya watu. Akaiosha, akaiosha, akaisafisha. Yeye ambaye ni Bwana anaosha miguu ya nani? Ya watu. Unaweza? Biblia inasema akawaosha. Petro anasema Bwana, wewe ni mtu mkubwa utaniosha. Anasema asiyekubali hata kwa shirika na mimi. Alafu mwisho alisema mnaona nilichowafanyia, nimewapatia kielelezo. Anayetaka kuwa mkubwa awe nani? Mdogo. Huyu Yesu akatawaza watu nini? Miguu. Bwana asifiwe. Sijui kama unajisikia vizuri. Nataka nikwambie, ukitaka kuiona mbingu uwe mnyenyekevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikupe mfano mwingine wa mwanaume mnyenyekevu. Mwanzo 18:2 mpaka 8. Unakutana na mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Wageni wanafika, anawachukua, anawaosha miguu yao, anawasafisha, anawapikia mkate, anawalisha nyama. Huyu mwanaume anafanya kazi.
Yes.
Mnyenyekevu, baba wa imani.
Yes.
Haleluya. Oh! Ibrahim anawaosha miguu, anawasafisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, ninapofika mwisho, kiburi ni roho ya shetani. Kama kuna mtu alifikiri kiburi ni sifa, kiburi ni roho ya nani? Ya shetani. Mwenye kiburi hana rafiki. Kama unafikiri kuna watu wanakupenda, ukiwa na kiburi ujue watu wanakudharau. Ni roho ya Ibilisi, na roho hii itashuka mpaka kuzimu. Mithali 29:23, Isaya 14:13 mpaka 19. Tafadhali tusome hapo. Mithali 29:23. 29 Mithali 23 na Isaya 14.
Kiburi cha mtu kitamshusha.
Kiburi cha mtu unafanyaje?
Kitamshusha.
Kama unafikiri kiburi ni sifa, tegemea kufanyaje?
Kushushwa.
Tegemea kufanyaje?
Kushushwa.
Hivyo unafikiri mimi ukiletea kiburi kanisani utanisaidia nini? Ukisema sifagii, nitafagia mwenyewe. Maana ndio Mungu ameniita ni mtumishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitafagia. Kiburi cha mtu anafanyaje?
Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Mwenye roho ya unyenyekevu yuko na nini?
Ataheshimiwa.
Na heshima. Kiburi kinafanyaje? Kinakushusha. Mimi nitajiondoa pale kwenye kusifu nione wataendeleaje. Acha. Biblia imesema Mungu atainua nini? Mawe. Haleluya. Na wewe ukija kwenye kwaya, wanakwaya watatu wamenuna, wawili mko tayari. Imba. Umefika ibadani wakati wa sifa, unaona hakuna anayeinuka. Inuka hata baba amani msiru, shika maiki. Biblia inasema kila mwenye pumzi sio superstar. Kiburi kinafanyaje? Sikiliza, soma Isaya 14, 14, 13 mpaka 19.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Ehe, ndani ya moyo unasema wewe
nitapanda mpaka mbinguni,
uende mpaka wapi? Mimi hakuna shida, hata nikihama hapa nitakwenda kule, hata nikiachika kuna fulani ananisubiri. Twende huko utakopanda.
Kwa juu kila mtu anione.
Kuliko nyota za Mungu.
Kuliko nyota za nani? Kilichoumbwa kimshinde muumbaji. Kilichoumbwa kinaweza kumshinda muumbaji. Mama Makasaka, shetani ni kiumbe, hawezi kumshinda nani? Mimi na wewe ni viumbe, hatuwezi kumshinda Mungu. Anaweza kusema sasa hivi nyani utakuwa nyani. Haleluya. Sasa hivi anaweza kusema paralyze miguu. Miguu yote inafanyaje? Taanza kujiarishia hapo hapo. Shetani kwa ujinga anafikiri yeye ana akili kama Mungu. Hello? Soma.
Nami nikaketi juu ya mlima wa mkutano,
Uketi kwa watu wengi uropoke vizuri.
katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Uvipite vyote.
nitafanana na yeye aliye juu.
Ufanane na nani? Eti nitakuwa kama Rose mwana. Nitakuwa mwimbaji wa kujitegemea. Nitajitanua. Twende.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Utashushwa mpaka wapi? Kuzimu.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Mwisho kuti tukikubobonyera. Ibofore kule. Haleluya. Ule weupe wa Karolaiti wote Mungu atauondoa. Utapaka mafuta yote utakuwa kama majivu. Utafikiri gari la jeshi lilobabuka. Fanya kiburi kwa Mungu. Nakwambia kama mhubiri. Tumemwona Mungu huyu, usifanye mchezo.
Wao wakuonao watakukazia macho,
Wale waliokuwa unawajaza maneno watasema he, imedunda hata hii.
watakuangalia sana,
Sana watakutolea macho. Kama ulivyokuwa unatamba watakuangalia wakati uko nini? Chini.
wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Wakisema ndiye alikuwa soloisti yule. Ndiye alikuwa mpiga vyombo yule. Ndio yule alikuwa akisema sasa, ndio huyu leo. Umekwisha kiburi. Usicheze. Nyenyekea kwa Mungu. Salama yetu ni kuwa chini ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema waliyekuheshimu watakuangalia, haufai kitu. Na yasema haya kama ishivyo Mungu aliyeniambia ni kuhubiri haya. Nimekupa masomo ambayo yanakuja mbele yako. Ndio maana anasema usiyakose. Sababu ni vitu Mungu kaniambia nikwambie. Huo uzuri unaofikiri huo utaharibika. Jifunze kunyenyekea. Wazungu wanasema beautiful and not yet born. Wazuri bado hawajazaliwa. Kila siku wanatokea. Anasema nitapanda juu. Biblia anasema utashushwa na wale waliokuwa wanakutazama watakuangalia. Haleluya. Ndio maana nikiwaga naomba, hata jana namwambia Mungu, mimi ni nani? Nimealikwa Dodoma nikafundisha wachungaji. Naenda kufundisha wachungaji wenye degree, wasomi. Namwambia Mungu, mimi ni nani kwa elimu yangu? Ananipigia simu juzi askofu anasema tumepata habari zako uliofundisha wachungaji Kigoma, tunaomba uje Dodoma. Na kaa jana nimelia hapa madhabahu. Nasema Mungu, mimi ni nani? Mimi naitoka kijijini. Mimi ambaye leo nalalamika kifua kinanibana kinanitesa. Hivi Mungu huoni naumia? Wananiambia njoo. Tunakusubiri Dodoma. Tumeambiana hatutaki mtu wa kutoka nje. Wametuambia yupo mtu anatoka Iringa, wametupa jina Ndunguru. Nikifika hapa namwogopa Mungu. Ndio maana kanisani kila mshirika namuona ni ndugu yangu. Yoyote mwenye fedha hana fedha, na nyinyi ni mashahidi. Wangapi hapo wanaugua hawana dawa, nitawatafutia dawa. Sio? Mwakasaka juzi alikuwa anasema, mchungaji, sasa tunakuwa tunakutesa sasa kila wakati, mchungaji njoo huku, mchungaji huku, wakati binti yake anaumwa. Nikamwambia nyinyi si tu washirika, ni familia yangu.
Yaani kwenu si tu washirika, ni familia. Mimi mshirika ni familia yangu. Ndiye ananifanya kuvaa. Nyinyi ndio mnanifanya mimi kula. Nyinyi ndio mnanifanya mimi kutembea kwenye gari. Leo watu wananiona Ndunguru kwa sababu ya nyinyi. Hivi vidogo mnavyovifanya ndio vinaniweka mimi hapa. Wangeniona wapi kama sio nyinyi? Mama Naomi, unakumbuka nilipokuwa nakula kula kwenu nyinyi? Mama Given yuko wapi? Yupo. Mimi natoka kule sina pakula, nakaa kwa Mama Given pale. Nakula, nakuja kwa Mama Naomi, nakuja hapa kwa Baba Amani. Tukikaa nashuka kule kwa mzee wangu, ananipa kande. Sasa leo ni wadharau hao. Hawa ndio wameniinua hapa. Unakumbuka mimi sikuwa na pakulima mkanipa shamba? Mlikuwa mnanichaji hela? Huyu anasema mchungaji, hali ni ngumu, tunakupatia shamba. Naenda nao hawa nalima. Nabeba nao mahindi kichwani. Leo nitamdharau Mama Elieza anayejua historia yangu vizuri. Wengine wamenikuta mchungaji na miki hali, hawa wananijua. Na waheshimu. Bibi Elieza nabeba mahindi analeta kwangu. Nabeba mapera. Bibi Elieza anauza viwanja, anachukua 10,000 anasema pelekeni mchungaji. Leo nikikaa kwenye hali ya nijione nafaa. Unyenyekevu. Shuka. Shuka kwa chochote Mungu amekubariki. Shuka. Ukitaka kuiona mbingu, unyenyekevu ndio nyumba na sura ya Mungu. Mtu yeyote akija kanisani aseme hawa wameokoka. Haleluya. Kuongea kwenu mtu ajue mmeokoka. Kusiwepo mavutano. Bwana sifiwe. Biblia inasema mtu akikuomba kanzu moja mpe nyingine. Ukiona mtu anakupiga huku mgeukie huku, mwambie piga na huku. Jishushe hata kama una nguvu. Jishushe hata kama una fedha. Hatunao akina Mesha hawa ni watu wenye uwezo. Mesha mimi natoka kuhubiri, anasema mchungaji nimechoka, ngoja nikusaidie gari. Ananipeka Mafinga, anarudi anaenda kazini. Si ni msomi? Ni mjinga? Anapungukiwa? Je, sisi kwa nini tusinyenyekee ili tumuone Bwana? Tunamsubiri kwa hamu. Mfalme yuko njiani, yuaja. Nimemwambia Bwana kila mara, nisikukose. Nipatie nafasi nione mbingu. Kazi yangu itakuwa ni nini? Kuhubiri kwangu kutakuwa ni nini? Kuimba kwako kutakuwa ni nini? Baba, nisikose mbingu. Siku moja nifike mbinguni, nimuone Mungu wangu ninayemtumikia, ninayemtolea. Huyu Mungu aliruhusu haya, siku moja nimuone mbinguni. Nikifika nimwambie Baba, ni wewe ulioninyima starehe za dunia, ni wewe uliyenifanya niwe mjinga, wewe uliyenifanya niache kazi. Nilikuwa na kazi yangu, umenifanya niache kazi yangu. Nimuone siku moja Mungu. Nikaacha kazi, nikasema naenda Kitui, siku moja nimuone Mungu wangu. Nyenyekeeni, msivutane, msishindane, wasamehe Wanayokutusi, wasamehe wanayokusema, ndio njia ya mbinguni. Hata Yesu alisema, hata Yesu alichekwa. Wana wa Mungu, Yesu yuko jirani. Yesu yuko jirani. Kwa nini mnavutana na vitu ambavyo havina utukufu? Jiokoe na roho yako, jiokoe na maisha yako. Kwa nini usishuke mama? Kwa nini usishuke baba? Binti, kwa nini usishuke? Siku moja tutakuwa na Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Inakusaidia nini kugombana? Unaongeza nini? Ukizila kazi ya Mungu unamkomesha nani? Ukisusa kazi ya Mungu unamkomesha mwanadamu au aliyekuumba? Fanya kama kwa Bwana. Shika nia ya Yesu Kristo. Alikuwa mnyenyekevu, ingawa alikuwa ni Mungu, hakuona cha kushikamana nacho. Mwanangu, unajivunia nini? Leo hatuna brown, unajivunia nini? Kijana mwenye nguvu hayupo. Wewe ni zaidi ya yeye. Shuka, Mungu akuinue. Acha malumbano, acha, mwangalie aliyekuita, ifanye kazi ya Mungu. Siku moja utapewa ujira wa kazi yako. Fanya. Umeitwa kama mwenyekiti wa vijana, fanya bila kutaka ujira. Kiongozi wa kwaya, fanya bila kunung'unika. Wazee wa kanisa, fanyeni bila kunung'unika. Maana Yesu alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Binti yangu, nyenyekea, nyenyekea kwa wazazi, nyenyekea. Wapigaji wa vyombo, fanyeni kama kwa Mungu. Hata kama kuna mtu anawasema, hata kama kuna mtu anawacheka, hata kama mtu anawadharau, utajiri wenu si hapa, utajiri wenu ni mbinguni. Duniani.
Huu ni wa kusifiwa, huu utumishi wa kudharauliwa. Yesu. Ni utumishi usiopewa sifa. Hata ungefanya chochote, mwangalie Mungu tu ndiye atakayeweza kuwa msaada wako. Amenituma nikwambie uwe mnyenyekevu. Ameniambia waambie wawe wanyenyekevu, watapoteza heshima zao. Amenituma niwaambie muwe wanyenyekevu. Ameniambia watapoteza heshima zao. Bado hamjafika. Mwanangu, shuka, chukuliana na watu, chukuliana na wajinga, chukuliana na wasiojua kuvaa, chukuliana na wasiojua huduma. Umepata neema hiyo, sio wote. Wengine hawavai, wengine hawamwagi chakula kama wewe. Wewe unamwaga chakula, wengine wanakitafuta. Wewe unachoma nguo moto, wengine hawana. Wewe unatukana mke wako, wengine hawana. Unadharau wazazi, wengine wanawatafuta wazazi, hawajawaona wazazi wao. Wewe leo unawatukana wazazi wako, wengine hawana wazazi, wanasema mama angekuwepo, wanasema baba angekuwepo.